Salimiana, sio
Bwana Spika,
Tafadhali, kabla hujaanzisha turudi.
Bwana Spika, na tukijiuliza swali ni kwa nini hatuna kazi, jibu inapatikana hapa hapa hapa, Bwana Spika.
Order, order.
Na najiuliza sisi wafuasi wa ODM ni nani alituroga? Kama bado hajakufa akuje atusaidie. Hakuna venye Omosh anaweza tuambia hapo Bwana Spika, yeye ameshikwa juu ya Raila Amolo Odinga, na huyu Omosh hapa anatuambia hana kazi, and this Raila Amolo Odinga cannot help him, na bado anamtetea hapa ati Raila ni yatima. Kama Raila ni yatima, kuna children's home hapa atafute aende, Bwana Spika. But that was just a statement to begin with, Bwana Speaker. And I want to be very visionary about answering the question, why don't we have jobs at Bunge ya Jacaranda? If we have a deputy president mwenye anaweza simama hapa aseme ati wana Jacaranda hawajasoma, do you think we have even the right leadership to move forward atafutie wana Jacaranda kazi? That is to mean sisi wenyewe hatutaki kazi. Lakini ile kitu mbaya sana yenye tunafanya kama wanajakaranda, juu leo hii tunaongelea wanajakaranda, si Jeevanjee na si bunge ingine. Sisi wenyewe ndo tunafanya tusipate kazi kwa hao wanasiasa, Bwana Spika. Number one, we make it very easy for them tusha assume ya kwamba kuna kazi kwa serikali. And I want to tell you one thing, kuna kazi mingi kwa hii serikali. Imagine a whole cabinet, a whole ministry ya serikali ilipelekwa nyumbani. Ruto akatafuta wenye wanafanya kazi wakakosekana mpaka akarudisha wengine. That is to mean kazi iko, wa kufanya kazi ndio hawako. And the people we front waende mbele, hata hawajui tunaweza fanya hizi kazi, Bwana Spika. Kama tunataka kazi kama wanajakaranda, we must change one thing. Na kitu lazima to change is how we approach these leaders right from time ya election, Bwana Spika. Tusikuwe watu wanapewa 200 200, alafu ikifika time ya kupewa kazi bado unataka kazi. Mwanasiasa akikupea 200 anajua amemalizana na wewe. And I want to give you a very small statistics ndo ujue ya kwamba 200 yako hii unapewa ndio inafaa ikutafutie kazi. Nikitumia Mheshimiwa Babu Owino, Embakasi East. Embakasi East ni kubwa, Bwana Spika, not less than six eneo bunge ya county, not less than six. Huyu Bwana Spika, five, naambiwa hapa ni five, Bwana Spika. And we are talking of people not less than 300,000, Bwana Spika. Akipea kila mtu 200, Babu Owino atakuwa ametumia mamilioni ya pesa ndiye aingie kwa hiyo kiti. And I want to tell you today, Member of Parliament salary yake as we speak now stands at 800,000. Huu Member of Parliament atatafuta pesa lini arudishe ile alikupea 200 na alipea mwingine 200? So it is a high time we do the right politics ka tunataka kazi kama wanajakaranda. The next thing lazima tufanye, Bwana Speaker, let's not just support people without asking them our position in their leadership. Hakuna venye tunaweza anza siasa, Bwana Spika, leo tunakutetea bila sisi kukuuliza ukipata sisi tunapata nini. You the MP, the moment ameingia kwa kazi hiyo, kazi inamsaidia na bibi yake, kama ni bibi na bwana yake na watoto wao, Bwana Spika. And that is why umesikia mtu anasema hapa, ikifika time ya kupeana kazi, watu wanatafutwa kule mashinani, wanaletwa Nairobi kufanya kazi. So it is a high time we shape up kama wanajakaranda, if at all we want these leaders watupee kazi wakiingia kwa hizi kazi wanatafuta. Nikimalizia, let's not have sympathy Ati tunaambiwa hapa ati mtu ni yatima, si awache. Mayatima ni wengi na watafuti. Yeye kama ni yatima na ameamua kutafuta, amejiangalia akaona yeye ni yatima mwenye anaweza. Kama hawezi awachane nayo. Bwana Spika, asante sana.
Moja kabla maliza.
Okay.
A minute, I just is a question.
Yeah.
Nani hapo kidogo aulize swali alafu.
Asanteni sana, poleni sana member. Kama nilisema Raila Amolo Odinga ni mtoto ya yatima, I'm sorry, lakini member, naona kila mtu akianza kuongea sana sana watu wa Jacaranda wanatoa for example na mimi ati mbona Raila Amolo Odinga hajanisaidia, hajapea Omos, hajampea Omos. Naweza endelea ama time
Ulikuwa unauliza swali, uliza hiyo swali. Ndio maana nimekupatia.
So, yeah, Mr. Speaker. Naona kila mtu akiingia ati mbona kama Omos mwenyewe hajapata, mi mwenyewe nitapewa. Oh, member, umesema vizuri, nilitolewa Kisumu nikaletwa Nairobi na jaini ajaini nipea. Nitawa challenge kidogo maoni yangu kama Omos, hiyo ni kutoka kwa roho yangu. Oh, na support Raila, na support, napenda Raila Amolo Odinga kwa damu yangu. Oh, nikifanya sijui naweza sema sijui nini kwa Raila, but mimi nikianza kuongea mambo ya Raila, hata mambo ya kazi nasahau.
Order, hiyo ni swali. Order, order.
Bwana Spika, Bwana Spika,
Mr. Speaker, naomba
Bwana Spika,
tu moja tu.
Bwana Spika,
Order, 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 order. Order.
Bwana Spika.
Okay, put that question. Put that question.
So, Sir Mr.
Put that question.
Speaker, asante sana kuniongeza nini tena. Oh, mimi kwanza mambo ya Raila, Mr. Speaker. Maybe nasema tu maybe.
Order, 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 order.
Oh, maybe. Unajua kuna watu wanangoja Omos anataka kusema nini? Oh, maybe nimesema sasa mimi nikianza kuongea mambo ya Raila. Yani hiyo jina ya Raila Amolo Odinga, jina yake, jina tu ya Raila Amolo Odinga, hiyo already ni kazi, jina yake tu peke yake. Kuna watu wengine tuweke tu sawa. Kuna watu wengi hawajaandikwa kazi, lakini through yake Songo yawa through Raila Amolo Odinga unaweza pata kitu juu yake.
Asante Bwana Spika, hii swali inakuwa ndefu, lakini ningependa niseme hivi juu ya kitu Omosh amesema. Ni vyema Omosh amesema yeye hataki kazi, ile jina ya Raila ni kazi kivyake, lakini nasema hivi Bwana Spika,
Hakuna mahali nimesema sitaki kazi. Wacha niweke nini yako.
mwenye anataka kazi anaonekana Bwana Spika, na huyu tayari ako kazi. Naomba sana mwenye anaulizia Raila Amolo Odinga kazi hapa Omosh asiingilie, juu yeye tayari ako na kazi. Awuor akiomba kazi, wacha Awuor atafute kazi kwa Raila, juu huyu Awuor pia alipigia Raila kura tu kama Omosh, na hata kama ni kushikwa ndo watu washikwe ndo wapewe kazi ya Awuor.
Huyu alikuwa UDA.
Tafadhali tafuta polisi wakushike, Raila akupee kazi.
Huyu ni nani Mr. Speaker? Huyu nani?
Wacha niseme jambo moja, niko na haki.
Jambo moja.
Nasema hivi.
Siwa anaongea. Hii sio bunge ya jana.
Order, order, order.
Hii sio bunge ya jana.
I would clarify something. Wacha niseme jambo moja kwa sababu mimi pia ni mwanabunge.
Bwana, hii sio bunge ya jana. Leo hii ni bunge.
Jambo moja, dakika moja.
Ah, order, order.
Dakika moja.
Rudi huko, rudi huko.
Ni swali moja.
Kuna order.
We shaba shaba wao songa tu kiasi kidogo.
Bwana, bwana, leo hii ndio bunge bwana.
Sawa sawa.
Rudi pale.
Haya, ninasema hivi wenzangu wanabunge, tunapoongea mambo ya kazi tusiongeze comedy.
Swali.
Kuna watu wanalala hii uwanja leo, tukiweka comedy, how are those people surviving? Penye ninafanya City Hall, wa vijana wanakuja, What we are asking the government of William Ruto is to create the opportunity for these young guys wapate job. Unaona kitu opportunity environment.
Serikali, umesema serikali.
Kuna vijana wenye ni wasanii hapa wanaweza fanya kitu lakini hawana hiyo opportunity.
Na nakupatia opportunity ya baada ya huo.
Sawa.
Lakini kila wakati tukikuja hapa tunaongea comedies, tuongee kitu yenye inahusu vijana wenye wanaweza
Sawa. Sawa.
Thank you, thank you, thank you.
saidika bwana.
Nakupatia
Tumelala njaa, vijana wamelala njaa bwana, unaona yeah.
Wewe bwana. Nani ameongea?
I mean next, I mean next.
Hii si ile bunge ya jana, leo tuko kwa bunge bwana.
Order, order, order.
Wasonge nyuma Spika.
Order, order.
Spika, watu wananifinya.
Aya, Awo, it is your time to talk.
Ah, nataka go. Ah, Manuru. Asante sana Bwana Spika.
Order, order, bwana. Mawewa, you are the next.
Yes, the president.
Proceed.
Asante sana Bwana Spika. Majina ni AWO, ukipenda AWO. Bwana Spika, nilipomaliza form 4, leaving certificate yangu nilisoma. Ilikuwa imeandikwa na principal. Na akasema hapo mahali he has leadership qualities. I didn't know what that meant even though I had served as a prefect from form 1 mpaka form 4. Bwana Spika, nilienda university. Nilienda university mwaka wa 2010 kwa sababu nilimaliza form 4 2008. Ile ya 2009 ulikuwa unangojea zile enzi kwanza mwaka moja. Bwana Spika, nikakuja nikaambiwa na wenzangu, we lazima usimame, lazima uwanie kiti ya student leadership. Nikawania kiti ya student leadership. Nikashinda Bwana Spika. Nikawa ni one of the student leaders. Bwana Spika, kenye najaribu kusema ni kwamba uongozi iko ndani ya watu fulani hapa na inaonekana kiwazi. Bwana Spika, nimesimama hapa mara mingi sana nikaona wewe mwenyewe ukikuja ukitangaza kazi mahali fulani, inaonyesha kwamba wewe you are a servant of the people. Hauangalii tu mambo yako. Ukiamka asubuhi, kitu inakusumbua ni hawa vijana venye unaona situation yao. Bwana Spika, nimeona mtu hapa anaitwa Jahom akikuja kutangaza hapa atatafutia vijana kazi, na kila wakati akisimama mbele ya kiongozi anasema vijana hawana kazi. Mara mingi pia nimeona hata kuna siku ameshikwa kwenda tu kutetea vijana hapa bunge la Mwananchi Jacaranda. Bwana Spika, uongozi kumbe ni kitu ambayo inaonekana tu, na mtu ambaye si kiongozi ni mbinafsi pia yeye ataonekana tu, kwa sababu kama inafika ni wakati ambapo your team wanauliza kazi, Bwana Spika, as a negotiator na kiongozi mnapoenda kunegotiate mtaambiwa sababu na wale watu ambao wanafaa kuwapatia kazi kampuni watawapatia sababu ambazo the reasons why you should not have that job. Kwa hivyo wewe kama kiongozi ama negotiator uko hapo kuskata all those opinions that they have, kusema no, tunataka kazi. Ati wewe ni yatima, no, tunataka kazi. Unapata Bwana Spika? Na hii negotiation skills tumeona mara mingi hata kwa mbunge wetu MP Babu Owino akisema there is no excuse, yetu lazima tupatiwe, and if we are not on the table we are going to break that table. So with those negotiation skills, Bwana Spika, kila mtu akiongea na hiyo sauti moja, I'm very sure because people are watching. Venye Moshe anasema Raila kuna masikio kila mahali. People are watching. Na kama people are watching and we are divided like this, watafurahi. But the point is, kuna kazi.
Order.
Kila mtu anajua kuna kazi, hata mtoto mwenye hajazaliwa anajua Raila Odinga ako na slots.
Kazi ziko kwa wingi.
Kama hata hana common sense, then kuna news. Na kwa news tumeona Raila Odinga akifront CSs. Na kwa news tumeona ikisemekana kwamba Raila Odinga anastahili kupeleka 20 principal secretaries kwa serikali. Bwana Spika, aishi hapo, nasikia hata wanasema ni 26. Bwana Spika, aishi hapo, serikali ni kubwa. Kuna parastatals ambazo Raila Odinga lazima kuwe na watu wake katika hii serikali. Bwana Spika, kila mtu anajua kwamba it should not even be a debate kama kuna kazi kwa Raila ama hakuna. Bwana Spika, wewe ama huyu anaweza ambia anko yake nipe kazi. Can you imagine what about Raila? Kama anko yako anaweza kutafutia kazi, Raila kwa position yake, can you imagine? Na sisi ni vijana wake. Kama unaweza enda kwa ile chemist ukaomba kazi, how much can Raila give Knowing his status ama his status. Kwa hivyo the question is not about kama kuna kazi ama hakuna kazi, kwa sababu tumeelewana kwamba kazi iko, na nimefurahi kwamba leo sisi wote tumesimama kidete tukasema kwamba wana Jacaranda tunahitaji kazi. So that is no longer a debate. The question is tupewe kazi sasa. Na Bwana Spika, tuko na Raila Odinga ako na ministry tano saa hizi. Bwana Spika, ministry moja ni kubwa, hata you can't even compare with the county government, kwa sababu ministry moja inaenda Kenya mzima, hizo 47 counties. Kama ni energy, KPLC Nairobi, Kisumu, Meru, nini yote iko chini ya nani?
Ya Opiyo Wandayi.
Opiyo Wandayi. Bwana Spika, sisi kama tuko hapa watu 1,000, trust me, sisi wote tunaweza patiwa kazi kwa hii serikali, sisi wote, so long as tukue tunataka, hakuna shukisha. Na Bwana Spika, nilisema hapa everyone is qualified to get a job. Mwenye ako na degree ako qualified, mwenye alimaliza class 8 ako qualified. The question is ni level gani? Na Bwana Spika, nikakuja nikasema hapa, kama mtu hajasoma inakuwa ni sababu ya uchumi venye iko hapo. Vijana wakipatiwa kazi, niyo kazi watatumia hiyo mshahara kuendelea na masomo yao, wakuja hata wapate degree, mwisho hata wakuwe na degree 10 kama Hassan Joho mwenye alipata D minus, lakini vijana wana remain in their status sababu hawana hata hiyo pesa.
Ni ukweli, ni ukweli hapo. Shava shava.
Huyu kijana ako na ambition ya kukuwa senator. Anajua qualifications za senator. Ukimpatia kazi, najua kitu cha kwanza atafanya ni kwenda university,
Haraka haraka.
asome mbio mbio, apate papers, akuwe senator.
Ndio akuja kwa senator.
Kwani unacheka nini? Kwani yeye si binadamu?
Bwana Spika, niliambia vijana hapa, kwa hizi ministry tano, sisi lazima tuungane na tuongee sauti moja. Siku moja ama siku mbili ama siku tatu, tulete kila mtu CV yake, tuweke kwa spring files na tuandike Jacaranda CVs, tuandike degree, hii ingine ni ya diploma, hii file ingine ni ya certificates.
Certificate.
Tupeleke kwa hizi ministry kama tumeshaongea na wao maminista wetu Mbadi, Opiyo Wandayi, nani nani nani, kwa sababu hizi ni political appointments. Mwenye alisema Kenya ni kujuana hakuwa amejinga, that's the reality. Because one day mwalimu wangu alituuliza, yeye kama ako mahali kwa panel ya kupatia watu kazi, vijana wawili wakuje na CV zao, wote wamesoma, ajui huyu lakini anajua huyu, atapatia nani shughuli kazi?
Mwanafunzi wake.
So sisi tuungane na tu demand Kenya tunataka. These are political appointments, na sisi pia ni politicians, low level politicians, na tuko na ambition ya kuongoza hii nchi, na kwa hivyo hiyo kuongoza hii nchi ni kumaanisha kwamba tunataka kutetea nini? Vijana. Na ni ngumu sana kutetea vijana ukiwa hapa kwa ground. Tunataka tupande tuende level ingine tukatetee vijana hata vizuri, na kwa hizi level zingine ndio hizi political appointments. Kwa hayo machache, Bwana Spika, asante.
Order, order, order.
Mwenyezi Mungu tunasema ni asante kwa muda huo wote ambayo tumekusanyika hapa mahali. Baba, tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu taifa letu la Kenya na uajiri wa vijana. Mungu wa mbinguni tunasema ni asante, tumepata hiyo hekima, tumepata hiyo nafasi. Baba, tunapomaliza huu mjadala, Mungu ishie milele, tunapoelekea nyumbani tukijiandaa siku ya kesho, na wacha Bwana ukawe nasi. Tusamehe mahali tumeenda kinyume kama wanadamu. Kwa Yesu Kristo Bwana kuamini.